Karibu Tuzo Online.
SENZO, mambo vipi?
Poa poa poa, mzima.
Mimi niko poa, wewe?
Mimi niko sawa bwana, mimi furahi, mimi smile. Kazi nne yaendelea, so things are happening.
Unaionaje Yanga msimu huu?
Yanga hii Yanga mpya. The leadership has created a very good atmosphere for the fans, for the players, for everyone. So we are happy with the coach and the players. Things are going very well. So we are excited. We are looking forward to the next match.
Vipi matumaini ya ubingwa msimu huu? Unayaona yatatimia?
One game at a time. Haiwezekani unazungumza na mabingwa jana. Mabingwa is a very long process, but we are happy with the progress. We will get there. We've got a much better team. We are playing good football, and we are happy that our fans are excited with the football we are playing.
Naona sasa hivi mechi kadri zinavyozidi kwenda, magoli yanaongezeka, pointi zinaongezeka.
Naam, kama kawaida yetu. Na leo niliposti katika page ya Instagram yangu nikasema kwamba kila mtu atakutana naye, sisi tunafumua tu. Hii ndio kwa dabi yetu. Yaani sisi hii ndio dabi yetu. Simba sio kwa tena. Simba sio level yetu tena.
Tushatoka huko.
Hii Yanga tena sio ya Simba tena. Hawa Azam ni timu wazidi tu uwezo, lakini Azam wana timu nzuri sana. Wana timu nzuri sana. Ndio maana tunasema sasa hivi kwamba Azam ndio dabi ya Dar es Salaam. Sio tena Simba.
Yanga na
Yaani Yanga na Azam ndio dabi ya Dar es Salaam. Sio Simba tena. Simba sio level yetu tena katika mpira wa Afrika.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa nini Ray?
Huo unaona shehe, uoni? Uzioni raha hii sasa hivi? Unaona kabisa mafundi wa mpira unavyochezwa. Sio ushindi wa bao mbili tu na burudani, unaona kabisa kwamba timu inatafuta magoli ya kufunga. Magoli yana hata utata. Ukikataa moja tunafunga lingine. Kwa hiyo kimsingi nachoweza kusema kwamba mpira ni uwekezaji. Yaani tusilete uongo uongo mwingi, mpira ni uwekezaji. Haya yote unayoona yanayofanyika katika timu ya Yanga sasa hivi ni uwekezaji wa GSM. GSM chini ya kiongozi wetu Ghalib Said Mohamed wamefanya makubwa sana katika Yanga. Wameacha alama kubwa sana katika nchi hii. Sababu Yanga ni wananchi. Shehe, Yanga ni wananchi.
Ray, mara ya mwisho niliongea na wewe ulikuwa umetoka Nigeria na ukasema kwamba ulivyoiona kule mechi Nigeria Yanga ikicheza, ukasema kutokuwepo kwa Aucho, Bangala pamoja na Shaban Juma kuliathiri kidogo Yanga, na wakirudi sasa wale kwenye timu na kwenye ligi Yanga haitakuwa ile iliyotolewa na wale wa Nigeria.
Naam, nilisema, nilidhani tulifanya interview mimi na wewe. Nikakwambia kwamba mimi nienda Nigeria, niliona kiwango cha Nigeria Yanga walivyopambana kule. Nikasema kama ingekuwa Shabani, ingekuwa Aucho, angekuwa na Mayele, ingekuwa kitu kikubwa sana na wasingetutoa wale. Kwa hiyo nikasema kabisa kuna top player, kuna top player. Unajua katika timu kuna top player. Kama kuna Bangala, kuna Aucho, kuna Faisali, kuna Mayele, kuna Morocco. Kwa hawa wakiwa katika umoja wao lazima timu ifanye vizuri. Yaani sisi wana Yanga walikuwa wanalalamika kuna kipindi kwamba eti Songea uwanja mbovu, wao wakina Tabora uwanja mbovu, lakini umeona Songea tulivyofanya? Pasi 800, milioni 800. Shehe, hii Yanga sasa hivi ni raha tu. Yaani mimi sasa hivi nisikia raha tu na nawiri kwa sababu ya hii Yanga. Lakini niseme tu kitu kimoja kwamba umpira, mimi siombei Simba wafanye vibaya, hapana. Mimi nataka Simba wawe wazuri, Yanga wawe wazuri, Azam wawe wazuri, hii ligi yetu iwe kubwa. Ligi ifanye vizuri.
Tupate bingwa kweli.
Tupate bingwa wa ukweli kabisa. Sio kama unajua mpira wetu wa Tanzania, unaona sasa hivi Yanga wako vizuri, Simba wako down. Simba wako vizuri, Yanga wako down. Mimi sitaki hicho kitu, nataka kwamba Yanga wao wazuri, Simba wazuri, Azam wazuri, Dodoma wazuri, ila bingwa akipatikana maana apatikana bingwa wa ukweli kabisa. Lakini nasema hivi, Yanga sasa hivi ni raha tu.
Endelea kuponda raha.
Raha.
Weekend.
Raha leo.